Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Msanii wa muziki wa hip hop nchini Tanzania Farid Kubanda aka au almaarufu kama Fid Q amefunguka na kuwajia juu watu ambao wamekimbia na pesa za rambirambi katika msiba wa Godzilla, msanii mwenzake huyu wa hip hop na king wa freestyle Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwenye mahojiano aliyofanya na kipindi cha Planet Bongo ya East Africa Radio, Fid Q amesema kwamba wachangishaji walikuwa wengi wengi zaidi, lakini baadhi ya michango ilifika ikiwemo iliyokusanya na Nikki Mbishi, Soggy Doggy na Wakazi, lakini wale waliochangishwa kwenye vidaftari kuna baadhi hawakufikisha kabisa pesa hizo za rambirambi. Kwa taarifa zilizotoka nazo kule kwa watu ambao wamefikisha ni washikaji zetu tu, wale watu ambao walichangisha kwa njia za simu kule Twitter ambako wamewasilisha ni wakina Wakazi na kina Nikki Mbishi. Kulikuwa na wachangishaji wengi wengi hivi, kulikuwa wenye vidaftari. Sasa wale wenye vidaftari kuna ambao walifikisha na kuna wengine ambao hawakufikisha kabisa. Kutokana na hayo, Fid Q amesema watu hao bado wana nafasi ya kuzirudisha na kuwasilisha kwa familia ya Godzilla, lakini wasipofanya hivyo Mungu ndiyo atakayewahukumu. Bwana, sio jambo la mchezo mchezo hili, alafu ni kitu cha serious, mtu naye anafanya mtaji. Kwa kuongezea kwamba wito wangu kwa wote ni sawa tu, na kupita na rambirambi, wajue ile ni rambirambi, watu wametoa kusaidia pale walipopungukwa. Na kwa hivyo bado muda wanao watumie fursa hii kurudisha kisichokuwa chao, na kama hawatarudisha basi tumwachie Mungu aliyeumba awahukumu yeye, na sisi hatuweza kutoa hukumu. Bwana Fid Q alikazia kama hivyo na kumaliza sentensi yake. Bwana, wewe unachukulia vipi? Bwana, mpaka mtaani kwenu pia kuna watu wa namna hii, na unaonaje kwamba kuwachukulia hatua na mikono ya anasema sheria mkononi na kuwa sometimes unajua zile kwamba huwezi kujua nani ambaye yuko sahihi, unaweza kumshutumu mtu kumbe sio, lakini kwamba yote tumwachie Mungu. Basi kwa Fid Q alimaliza kama hivyo. Bwana, shusha komenti yako hapo chini bwana, na Planta Media pia tutaipitia na tutadili na wewe bwana. Asante na siku njema.